Mazungumzo yalifanyika hapa juzi, naona watu wengi walipiga duru. Mimi namuelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ichaweri, because as a fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Na sio kwamba namtetea, lakini namuelewa. Kwa mfano, taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na in a democratic state kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo si kuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Pengine ndugu Ruto anataka sisi tuwe wa hivi hivi. Lakini Uhuru alitoa taarifa, na hiyo taarifa basi ina umuhimu mkubwa sana. Najua watu wengi wamepatwa na hali ya kutoamini ni kitu gani kinaendelea, na twashangilia msimamo wa makanisa. Mimi Archbishop ningefurahi zaidi kama ungesema nyinyi kina Kalonzo hamtaongea hapa, kwa sababu watu wamechoka kutumia jukwaa la kanisa kueneza mambo ya kibinafsi ya kisiasa. Naelewa sana, naelewa hiyo hasira. The Roman Catholic Church walikuwa kwanza kutoa msimamo, Anglican Church wakatoa msimamo, na maswala ambayo yalisema yajibiwe bado hayajajibiwa, na kabla kuwa na hali ya nchi ambayo zote tunaweza kusema yes, kuna usawa, basi kila mtu ako na uhuru wa kusema siwaamini hawa. Zungumza na wewe mwenyewe askofu mkuu ukazungumza juu ya swala hili kwamba kina mama wanashikwa na wanauawa kinyume na msimamo wa kisheria alivyonena wakili Njiru. Tujiulize ni kwa nini, na hali sisi tuko na katiba 2010 inayozungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na nchi ambayo inatawaliwa kisheria, sio kimabavu, sio kiwizi, sio kikateli. Mambo haya ni magumu sana. Mungu atufukishe twende mwaka ujao na vijana wakauawa.
Maneno ya IEBC. Hii maneno ya nini? Hii maneno ya nini? Ule mtu amefanya hii panel ikose kukamilika ni huyu mtu anaitwa William Ruto. Na ninataka kuangalia hizi vyombo vya habari. I tell you, Mr. William Ruto, if Augustus Muli is not your mole, mwambie aondoe hiyo kesi kotini. Huyu Koki Muli mahakama imesema yeye ndiye anastahili apewe kiti tutengeneze nchi. Huyu Koki Muli apewe kiti kulingana na vile mahakama ilisema, ili commission ya IEBC itengenezwe.